Shalom shalom, mtu wa Mungu mahali popote pale unapotusikiliza. Huyu ni mchungaji Constantine Budaga wa kanisa la Horeb Church International hapa Kahama, mkoa wa Shinyanga, nchini Tanzania. Nataka nikukaribishe kwenye kipindi maalum ambacho kitaanza kukujia kila wakati, na nimekusudia kuanza kufundisha ufahamu sahihi wa neno la Mungu, lakini hii kipindi kitakuwa ni darasa la huduma. Darasa hili la huduma litawalenga wale ambao wanakusudia kumtumikia Mungu kwa viwango vya juu. Nimetembea na Mungu kwa miaka mingi sasa, ni zaidi ya miaka 25. Kuna vitu ambavyo nasikia moyoni kuanza kuviachilia kwa ajili ya kumsaidia mtu ambaye anakusudia kumfanyia Mungu kazi na kumfanyia Mungu huduma. Lakini kuna wale ambao pengine kwa namna moja au nyingine hujaenda chuo cha Biblia, au pengine hausikii msukumo kwa sababu ya yoyote ambayo uko nayo, au pengine your time is limited, kwamba uko na majukumu ambayo yamekulimit, hauwezi ukaenda. Lakini pia darasa hili litawahusu watu ambao wanataka kutumika katika ile neema na nguvu in the prophetic. Nataka kuzungumza vitu fulani ambavyo vitakutoa hatua moja kukupeleka hatua nyingine. Darasa hili litakuwa ni darasa ambalo nitafanya online, na hivi tu nitakapomaliza au wakati ninaendelea, endelea kunisikiliza. Nataka nifanye utambulisho ama utangulizi wa vitu ambavyo nimekusudia kufundisha online. Tutaanza na mafundisho au nitaanza na mafundisho ya kuielewa Biblia, understanding the Bible, kuielewa Biblia, vitabu vyake 66, vitabu 39 vya Agano la Kale, vitabu 27 vya Agano Jipya na mgawanyo wake. Yaani Biblia unajua imegawanyika pia, au masomo hayo yamegawanyika katika vipengele. Kuna vitabu vya sheria, kuna vitabu vya historia, kuna vitabu vya manabii wakubwa, manabii wadogo, tuna vitabu vya kwenye Agano Jipya tuna vitabu vya Injili, tuna vitabu vya kitabu cha Matendo ya Mitume ambayo wanaita kitabu cha historia, tuna nyaraka za Paulo, labda kuna zile nyaraka za gerezani, nyaraka zake 13 na nyaraka za gerezani, lakini kuna zile nyaraka za watu wote ambazo unakuta humo Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, wa pili, wa tatu na hizo, na baadaye kitabu cha unabii, kitabu cha Ufunuo. Na nitazungumza kidogo kwenye madarasa hayo, nitazungumza kidogo mahusiano ya kitabu cha Ufunuo pamoja na vitabu vingine andamizi kama Danieli ama Ezekieli ambavyo vinazungumzia mambo ya siku za mwisho, eschatology. Wale ambao tumesoma eschatology, ama unaweza ukaingia ukagoogle, kama unaweza ukagoogle, ni masomo yanayohusu siku za mwisho, utafsiri halisi ama sahihi wa mambo ya eschatology, mambo ya siku za mwisho, kwa sababu kumekuwa na kupotosha kwingi, kumekuwa na upotofu mwingi wa mambo ya siku za mwisho. Na kimantiki Mungu alinisemesha kufundisha mambo ya siku za mwisho, na hapo ndipo Mungu pia akasema na mimi katika habari ya ajenda aliyonituma.